Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Kwa wengi Charlie Chaplin alikuwa ni mchekeshaji tu, mwanaume mwenye mwili mdogo, suruali kubwa, kofia na mustache fulani. Na hiyo ndio taswira tunayoiona kwenye asilimia 80 ya filamu zake. Kwani Charlie Chaplin, licha ya kuigiza mamia ya filamu, asilimia kubwa ya filamu zake alicheza nafasi ile ile. Lakini je, unafahamu kuwa katika maisha halisi ya Charlie Chaplin kulikuwa na mambo mengi mazito, kuanzia kufukuzwa Marekani kwa sababu za kisiasa, jaribio la mauaji, mpaka mwili wake kuibiwa. Yote haya huwezi kuyasikia sana, lakini ni mambo halisi yaliyotokea. Nani alipanga kumuua mchekeshaji anayependwa kama Charlie Chaplin? Na kwa nini Marekani walimzuia? Haya yote nimekuandalia katika video hii itakayokupa upande wa pili wa mwigizaji huyu. Kama kawaida, leo nahitaji like yako tu, sina mambo mengi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Maisha kwenye kituo cha watoto yatima. Charlie Chaplin alifariki akiwa milionea. Hakuna mtoto wake hata mmoja ambaye angeishi maisha ya shida kutokana na utajiri ambao baba yao alikuwa nao. Lakini Charlie hakuzaliwa katika familia ya kitajiri. Malezi ya Charlie Chaplin hayakuwa mazuri tangu utotoni, kwani baba yake na mama yake walikuwa kwenye ndoa yenye matatizo mengi. Mama yake hakuwa mwaminifu na baba yake alikuwa mlevi. Mama yake anadaiwa kubadilisha wanaume kila wakati, na hii ilifanya asiwe na muda kabisa na Charlie Chaplin na kaka yake. Katika mwaka 1896, afya ya mama yake Charlie Chaplin ilikuwa mbaya sana, jambo lililofanya ashindwe hata kuwahudumia watoto wake, yani Charlie na kaka yake. Ili kunusuru elimu na malezi ya watoto hao, ilibidi wapelekwe kwenye shule maalum kwa ajili ya watoto yatima. Wakiwa huko, maisha yao yalikuwa magumu sana, kwani kulikuwa na sheria kali ikiwemo viboko, na mama yao hakuwa akiwatembelea, iliweza kupita hata miezi 18. Baadaye mama yake Charlie Chaplin alipelekwa kwenye kituo cha wagonjwa wa akili na kuishi huko. Baba yao naye alikuwa na mchango mdogo sana kwenye familia, na mwisho wa siku alifariki dunia kutokana na ulevi akiwa na umri wa miaka 37 tu. Namna alivyolelewa na mama yake inaaminika kuathiri sana namna alivyoishi na wanawake baadaye katika maisha yake, na hili linatupeleka katika hoja inayofuata. Namba 2. Ndoa na mabinti watoto. Katika sheria za nchi nyingi ulimwenguni, mtoto ni binadamu aliye chini ya umri wa miaka 18, na kama unafuatilia habari za watu maarufu duniani hasa kutoka Marekani, basi utakuwa unafahamu kuwa kuna watu wengi maarufu wapo gerezani hivi sasa kutokana na kujihusisha na mapenzi na wanawake walio chini ya umri wa miaka 18. Na mmoja ya watu hao ni mwanamuziki R. Kelly. Kupitia harakati zilizoitwa Me Too, watu wengi maarufu waliwekwa hatiani. Endapo Charlie Chaplin angekuwa Marekani wakati huo, basi bila shaka angeozea jela, kwani yeye hakujihusisha kimapenzi tu, bali alioa kabisa. Inadaiwa kuwa Charlie Chaplin hakuwaamini wanawake hata kidogo. Alikuwa akihisi watamkimbia kama alivyofanya mama yake. Hivyo kila wakati alipoona ishara hata kidogo, alikuwa akitafuta mwanamke mwingine. Inadaiwa Charlie Chaplin aliwahi kusema amelala na makadirio ya wanawake 2000 katika maisha yake. Lakini jambo la kuhuzunisha zaidi ni kwamba alidaiwa kupenda sana watoto wadogo. Mwaka 1918 Charlie Chaplin alifunga ndoa na mtoto wa miaka 17 ambaye alikuwa mwigizaji aitwaye Mildred Harris, maamuzi ambayo yalikuja kuleta matatizo hapo baadaye. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa wakiigiza pamoja, na baadaye Charlie Chaplin akazidisha ukaribu kwa mtoto huyo, ikiwa ni pamoja na kumnunulia maua na zawadi mbalimbali. Baada ya muda wakawa na mahusiano na Mildred akadanganya kuwa na mimba, hivyo ili kuepusha skendo, Charlie Chaplin ikabidi amuoe. Baada ya kujua alikuwa na mimba feki, Charlie Chaplin akawa mkali sana kwa Mildred na akawa bize na wanawake wengine kama kawaida yake. Hata binti huyu alipopata mimba halisi, Charlie hakujali, jambo lililofanya mwanamke huyu adhoofike sana, na hata walipopata mtoto alifariki siku ya tatu. Baada ya mwaka mmoja wakaanza kushughulikia talaka yao.
Baada ya kutalakiana na Mildred, Charlie Chaplin hakujifunza lolote, hivyo akafunga ndoa na mwigizaji mwingine ambaye ni mtoto wa miaka 16 aliyeitwa Lita Grey. Wawili hao walikutana mara ya kwanza kwenye filamu wakati Lita akiwa na umri wa miaka 8 tu na Charlie Chaplin akiwa ni mtu mzima. Hivyo Charlie anadaiwa kusubiri mpaka mtoto huyo afikishe miaka 16 ndipo aanze naye mapenzi. Baada ya kumpa mimba, mama wa mtoto huyo alitishia kwenda mahakamani kama asipomwoa. Hivyo Charlie Chaplin ikabidi amuoe, lakini manyanyaso aliyopitia binti huyo yalimfanya ashindwe ndoa na hivyo akapelekana mahakamani, huku Charlie Chaplin akilipa pesa nyingi sana katika talaka hiyo. Mwaka 1943 Charlie Chaplin alijitahidi kidogo, akatafuta mwanamke wa miaka 18 aitwaye Oona O'Neill, na wakati huo Charlie Chaplin akiwa na umri wa miaka 54. Inaelezwa kuwa baba wa binti huyo aitwaye Playwright O'Neill alikasirika sana kiasi cha kumwondoa binti yake kwenye urithi. Bahati nzuri ni kwamba wawili hao walidumu mpaka pale Charlie Chaplin alipofariki mwaka 1977 na walibahatika kupata watoto 8 pamoja. Namba 3. Kufukuzwa Marekani. Amini usiamini, Charlie Chaplin alikuwa akifuatiliwa na FBI na CIA. Hili linaweza kukushangaza kulingana na vile tunavyomwona Charlie Chaplin katika filamu zake. Charlie aliishi Marekani karibia miaka 40 na wala hakuwahi kuomba uraia. Katika wakati huo, alihisiwa kuwa sehemu ya watu kutoka Hollywood wanaosapoti ukomunisti. Inadaiwa filamu zake kama Modern Times pamoja na The Great Dictator zilionyesha kutokuupinga ukomunisti. Hili lilifanya kitengo cha kufuatilia watu kama hao kuanza kumfuatilia, na katika mchakato huo FBI na CIA nao walianza kumfuatilia. Inadaiwa FBI wana faili lenye kurasa 918 ambalo linaelezea jinsi walivyomfuatilia Charlie Chaplin. Mwaka 1912 Charlie Chaplin alienda London kuzindua filamu yake iliyoitwa Limelight. Wakati anataka kurudi Marekani, akaambiwa vibali vyake vimekataliwa na kama anataka kuingia Marekani basi akubali kwenda kuhojiwa kuhusu mlengo wake wa kisiasa. Jambo hili lilimuudhi sana Charlie Chaplin, hivyo akaamua kutokuingia Marekani kabisa. Akaiondoa familia yake huko na wakahamia Switzerland ambako aliishi mpaka mwisho wa maisha yake. Kutoka mwaka 1952 Charlie Chaplin hakuingia tena nchini Marekani mpaka miaka 20 baadaye, ambapo alialikwa kwenye tuzo za Oscar ambako alipewa tuzo ya heshima na ukumbi mzima ulisimama katika kitendo kinachoitwa standing ovation. Namba 4. Jaribio la mauaji. Siku ya tarehe 15 mwaka 1932, Charlie Chaplin akiwa na kundi la watu ambalo kaka yake alikuwa ndani yake, walitembelea nchini Japan kwa ajili ya kustarehe. Kwa sababu Charlie Chaplin alikuwa ni mtu maarufu kutoka Hollywood, waziri mkuu wa Japani wakati huo, Bwana Inuka Tsuyoshi, akajiandaa kumpokea. Sasa wakiwa nyumbani kwa waziri mkuu, waziri huyo akamwambia mtoto wake ampeleke Charlie Chaplin wakaangalia mchezo wa sumo. Baada ya muda wakiwa huko, Charlie Chaplin akishangaa mijitu minene ikiangushana, ghafla wanajeshi waliingia na kuwazunguka. Charlie akiwa katika mshangao mkubwa, ikabidi amuulize sekretari wake ambaye alikuwa Mjapani, kuna nini? Sekretari huyo akamwambia kuwa wamekuja kuwalinda. Ghafla wakaambiwa waondoke eneo hilo kwani si salama tena. Wanajeshi hao wakawa wakiwasindikiza, na hapo ndipo wakapewa taarifa kuwa baba wa kijana huyo, yaani waziri mkuu, ameuawa na kundi la vijana walio chini ya miaka 20 kutoka jeshi la wanamaji la Japan ambao walijaribu kufanya mapinduzi. Baada ya vijana hao kukamatwa, walidai lengo lao lilikuwa ni kumuua Charlie Chaplin, kwani waliamini wakimuua nyota mkubwa wa Hollywood, Marekani itakasirika na kuanzisha vita na Japan. Baada ya Charlie Chaplin kujua hilo, alisikitika sana, kwani yeye hakuwa hata Mmarekani. Namba 5. Maiti ya Charlie Chaplin inaibiwa. Baada ya Charlie Chaplin kufariki mnamo tarehe 25 Disemba mwaka 1977 na baadaye akazikwa, jeneza lake na mwili viliibiwa na vijana walioiba walitaka pesa kutoka kwa familia ya Charlie Chaplin, lakini kwa bahati nzuri walikamatwa na mwili ukarudishwa na kuzikwa mara ya pili. Stori hii ni ndefu kidogo, nitaieleza kwenye video nyingine endapo video hii itafikisha likes 1000. Kwa leo tuishie hapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Najua umeshangazwa sana na mambo mengi kuhusu Charlie Chaplin, lakini hayo ndiyo mambo yaliyokuwa katika maisha yake halisi.
Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.